Wa wilaya Bukombe mkoani Geita, Saidi Nkumba, amewaomba wananchi kufanya usafi wa mazingira kwenye familia zao na mazingira ya biashara kila mwisho wa mwezi. Wito huo ameutoa wakati wa usafi wa mazingira kwenye soko kuu la Ushirombo, ikiwa ni kazi zilizoainishwa na serikali kufanyika kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Mwisho wa mwezi huu, Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa kazi kubwa zaidi ya usafi wa mazingira. Na nilishamwelekeza mkurugenzi, hili dampo sasa katika kipindi hiki tunachoelekea mwisho wa mwezi, hili dampo liondoke kwenye haya maeneo. Na tutakuwa na kaeneo kadogo sana, kadogo sana ambayo tutakaelekeza ili uchafu wote utupe kwenye hilo eneo, na kama litakuwa limejaa itawalazimisha wanaohusika kubeba wabebe, kuliko hii hali ambayo kila eneo mtu anatupa tu takataka. Jambo la utamaduni, usafi uanzie kwako.
Wakifanya usafi sokoni hapo, mwenyekiti wa soko kuu Ushirombo Katabi James ameiomba halmashauri kuondoa uchafu huo ili waweze kutunza mazingira.
Maana hili dampo kwa wafanyabiashara inakuwa kero sana, wanalalamika sana, inakuwa yani inatoa harufu kali. Kwa maana hiyo hao wanatukumbuka sisi wafanyabiashara. Kwa maana hiyo tozo huwa tunatoa za usafi kama kawaida, lakini sasa wanachelewa sana kuja kulitoa hilo dampo.
Innocent Kailembo amesema halmashauri ina mpango mzuri wa utoaji taka kwa wakati.
Tozo za taka zinatakiwa zitolewe kwa wakati na wananchi, lakini vile vile sisi kama halmashauri tunawajibika kuondoa takataka kwa wakati, lakini vile vile tunawahamasisha wananchi kuwa na vifaa vya kutunzia taka. Na katika kutunza taka tunataka vifaa vya aina mbili tofauti. Zile takataka zinazooza zinatunzwa peke yake na takataka ambazo haziozi na zenyewe zinatunzwa peke yake.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Lutengano Mwariba amesema atahakikisha soko linakuwa safi.
Hii jambo ambalo mwenyekiti wa soko amesema, mimi nadhani ametueleza, sina sababu ya kulitolea maelezo. Nafikiri ni jambo ambalo amesema hatulifanyi vizuri. Kwa hiyo tumelisikia na naona ni namna gani tutaona jinsi ya kujipanga, tuone jinsi ya kuweza kudhibiti hili soko.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa OnlineTV.